Kitu gani kinawasilisha desturi, kinawakilisha desturi? Inawezekana kabisa ukaona kwamba tunapotoka hata kwenye definition ya hivyo vitu. Kwa hiyo watoto watakaozaliwa kwa wakati huu watakuwa hawajui tofauti ya mila, desturi, tofauti ya utamaduni. Kwa hiyo naamini kabisa kamati itakuwa inatusaidia. Tunaweza kuwa tuna set aside budget wakati wa kupitia kamati ya uchumi na mipango, labda kutengeneza hiyo budget. Lakini pia kwenye kukuza, kudumisha na kuenzi hizi mila na desturi, tumepewa nafasi sisi kama jamii ya Wanyakyusa, si ndio mkurugenzi, kwamba tuje tuonyeshe yale yanayohusiana na mila na desturi. Aliongelea changamoto hapa mkurugenzi. Kwa mfano ukiangalia kwenye masuala ya, nimepita kwenye nyumba kweli furniture, samani za Kinyakyusa hazimo mle ndani. Nimeona mihindi watulike kuijuru, sawa, hiyo safi. Lakini sikuona iliyowekwa kabisa pale. Wameweka tu ile mliofunga mahindi yananing'inia hivi ni kwa ajili ya mbegu. Yale hayachomwi yale, lakini yalikuwepo mengine yanawekwa wakati wa mvua tunakaanga bisi halafu tunafurahi kwa sababu kipindi hicho mvua inakuwa shida. Lakini uliongelea juu ya malengo mkurugenzi, kutoa nafasi na fursa kwa wanajamii wa jamii ya Kinyakyusa ili waonyeshe mila na desturi pamoja na maendeleo yao ya jadi. Sasa nadhani haya tutembee kwenye haya maneno haya ambayo wenzetu wanatuambia. Ni vizuri tukawa tunaelea kwenye hilo eneo tukiwa tunafahamu kwamba kuna wenzetu pia, tusipoyaongelea tukaenda kukimbilia tu kusema sisi asili yetu ya huku, lakini tuwe na chimbuko. Ndio mambo mengine ya kusema mkurugenzi, huwa hatuwanyanyasi wakina mama, na kwa hiyo na sisi tuendelee kuwaenzi akina mama.